Wanasayansi wanasema kula aina ya tofauti ya vyakula mara kwa mara na katika kiwango sahihi ni mpangilio bora kwa mlo kamili wenye afya. Kuepuka mlo mojawapo, hususan kifungua kinywa, inaweza kupelekea kupata njaa kali sana na mara kwa mara hupelekea mtu kula kupita kiasi. Kitafunwa kati ya mlo mmoja hadi mwingine kinasaidia kudhibiti njaa, lakini kitafunwa hakitakiwi kuchukua nafasi ya mlo kamili. Kwa mfano, kwenye vitafunwa tunaweza kuchagua maziwa mtindi, matunda yakiwa kwenye ujazo wa kiganja cha mkono, au mboga mboga kama vile karoti, karanga zisizokuwa na chumvi, au pengine hata mkate na jibini. Unapokuwa makini na kiwango cha ujazo wako wa chakula, itasaidia kutoingiza kalori nyingi mwilini na itaruhusu kula vyakula vyote tunavyopenda bila kuacha kula chakula cha aina yoyote. Kupika chakula ukifuata kiwango sahihi inarahisisha kutokula kupita kiasi. Baadhi ya ujazo wa viwango unaostahiki ni gramu 100 ya nyama, kipande kimoja cha wastani cha tunda, nusu kikombe cha tambi. Unapotumia sahani ndogo inasaidia kuweka ujazo mdogo wa chakula.